الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فقد روى الإمام أحمد في مسنده فقال رحمه الله تعالى: حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا إبراهيم ابن ميمون عن سعد بن سمرة عن سمرة بن جندب رضي الله عنه عن أبي عبيدة بن الجراح رضي الله عنه قال: كان آخر ما تكلم به نبي الله أن أخرجوا يهود الحجاز من جزيرة العرب، واعلموا أن شرار الناس الذين يتخذون القبور مساجد. والحديث خرجه الإمام مقبل ابن هادي الوادعي في الصحيح المسند مما ليس في الصحيحين، وقال حديث صحيح رجاله ثقات. الإمام أحمد ابن حنبل الذهلي المروزي البغدادي رحمه الله، mmoja wa maimamu wanne wa madhhabu nne mashuhuri kwa ahlu sunnati wal jamaa, madhhab ya Hanabila, madhhab ya Malikiya, madhhab ya Shafi'iyya, madhhab ya Hanafiyya. Hizi nne ni miongoni mwa madhahib za ahlu sunnati wal jamaa. Hanafia ikiwa inanasibishwa kwa al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi. Al-Malikiyya ikiwa inanasibishwa kwa al-Imam Malik ibn Anas al-Asbahi al-Yamani thumma al-Madani. Hanabila ikinasibishwa kwa al-Imam Ahmad bin Hanbal mwenye Musnad, na Shafi'iyya ikinasibishwa kwa al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ibn Uthman al-Shafi'i rahmatullahi ala al-jami'.
Kwa hiyo huyu aliyepokea hadithi hii ni mmoja katika wanne wa madhhabu nne kuu kwa ahlu sunnati wal jamaa. Al-Imam Ahmad ambaye ni shekhe wa al-Imam Shafi'i katika hadithi. Al-Imam Shafi'i katika hadith mwalimu wake ni mwanafunzi wake al-Imam Ahmad, na Ahmad ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i katika fiqhi. Yule alimpa yule fiqhi na yule alimfidisha yule kihadithi. Ana musnad unaitwa Musnad wa Ahmad. Katika musnad huu ameipokea hii hadith ya Abu Ubaida kwa isnadi yake, kwa maana kwa silsila na ile cheni yake, kutoka kwa wa mwanzo ambaye amewahadithia mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema Ahmad ametuhadithia Abu Ahmad Az-Zubairi, na yeye huyu alipohadithia watu alisema ametuhadithia Ibrahim mtoto wa Maimun. Ibrahim mtoto wa Maimun amehadithia hadith kutoka kwa mtoto wa sahaba Saad ibn Samura. Saad mtoto wa Samura amehadithia hadith kutoka kwa baba yake Samura ibn Jundub, sahaba. Samura ibn Jundub na yeye ameipokea hadith kutoka kwa sahaba mwenzake Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radiyallahu ta'ala anhu, kwamba amesema Abu Ubaida, kana akhiru ma takallama bihi nabiyullah, miongoni mwa maneno ya mwisho ya mwisho mwisho katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyatamka alisema, akhriju yahuda alhijaz min jazirati alarab, watoeni wafukuzeni mayahudi wa Hijazi, Mayahudi wa Hijazi wafukuzeni, watoeni, washungeni, muwatoe nje ya Hijazi. Bali muwatoe sio nje ya Hijazi, watoeni kwenye jazira ya Waarabu. Zisibaki dini mbili katika jazira ya Waarabu, ibaki dini ya Allah ya haki. Hili ni agizo la Rasuli alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa ambao wamelifanyia kazi agizo hili ni Umar ibn al-Khattab. Aliwatoa Khaybar, walitolewa Madina wakashungwa shungwa wakafukuzwa mpaka Khaybar, akaja akawatoa Khaybar Umar kutekeleza agizo la Rasuli alayhi salatu wassalam, zisibaki dini mbili katika jazira ya Waarabu, ibaki dinullahi alhaq, ambayo ni dini ya Uislamu, dini iliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo hii nimekukamilishieni dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu. Mimi Mola wenu nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kwamba ndiyo dini, dini maridhawa, dini ya Rabbul Alamin, dini ambayo hatakwenda yeyote siku ya kiyama kwa Allah kwa dini isiyokuwa hii akakubaliwa, akapokelewa, akalipwa thawabu juu ya mema yake ya duniani. La, haliwi wala halitokuwa. Kwa nini? Anasema Rabbuna jalla fi ulahu wa azuma fi ali samah, anasema afaghaira dini llahi yabghun, hivi dini isiyokuwa dini ya Allah wao ndio Wanayoitaka. Akasema waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu, atakayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ya kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpwekesha katika ibada, kwamba ukifanya ibada unaifanya kwa ajili yake peke yake subhanahu wa ta'ala. Hakuna uwili wala hakuna utatu katika Uislamu. Anaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huyu ndiye anayeabudiwa. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah rabbil alamin la sharika lah. Waambie Muhammad, tangaza sera zako, tangaza dini. Waambie hakika ya swala zangu zote ninazosali mimi na vichinjwa vyangu vyote ninavyovichinja na yale mema niyafanyayo wakati wa kuwa nipo hai na yale mema yatakayoendelea baada ya kufa kwangu, katika vile vizuri vyema nilivyoviacha kwa ajili ya Allah katika sadakati jaria, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni vyake subhanahu wa ta'ala, Mola wa walimwengu wote, la sharika la. Katika hizo ibada zangu zote hizo, yeye Allah ninayemwelekezea ibada hizo hana mshirika, amepwekeka, yuko peke yake subhana. Kama alivyopwekeka katika kuumba, apwekeke katika kuabudiwa subhanahu wa ta'ala. Wabidhalika umirt, na kwa ajili ya hilo la mimi kumtakasia Allah amali zangu na matendo yangu na ibada zangu nikazifanya kwa ajili yake yeye peke yake subhana. Umirtu, mimi nimeamrishwa tauhid. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ndiye muislamu wa kwanza katika umma huu. Ibaki katika jazira ya Waarabu dini ambayo itaendana na taratibu hizi. Watoweni Mayahudi. Mayahudi wanamshirikisha Allah, Mayahudi wanamwabudu Uzairu. Qalat alyahud Uzairu ibn Allah, Mayahudi wamesema kwamba Uzairi ni mtoto wa Allah. Allah hakuzaa, Allah hakuzaliwa, vipi awe na mtoto? Waja'alu lahu banina wa banat, wakamjalia Allah kwamba ana watoto wa kiume na ana watoto wa kike. Nani ameyasema hayo? Hakuwa na mke subhana, wala hahitaji hilo, amepwekeka subhana. Na lau kama atakuwa na mtoto, basi mtoto wa Mungu ni Mungu. Tayari kuni uthibitisho wa waungu wawili. Amekataa Allah kwenye Qur'an, lau kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata. Allah anasema lau kwenye mbingu na ardhi kungelikuwa na waungu wawili kinyume na Allah, basi kwa hakika kungeliingia uharibifu, kungeliingia uharibifu. Mungu huyu ataka apeleke mvua, Mungu yule asema hapana, napeleka kiangazi. Mungu yule angepeleka usiku, yule akasema hapana, napeleka mwangaza. Bila shaka kutulia kwa nidhamu ya ulimwengu kwamba jua latoka mashriq linakwenda maghrib, yukawiru al-laila ala an-nahar wa yukawiru an-nahara ala al-layl, anauingiza usiku kwenye mchana na mchana kwenye usiku. Nidhamu ya ulimwengu inaendelea. Hii ni dalili juu ya kupwekeka kwa mmoja, alwahidul ahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watoweni Mayahudi katika jazira ya Waarabu. Wa'lamu anna shirara an-nas, eleweni kwamba watu wa shari wabaya kabisa ni wale ambao yattakhidhuna alqubura masajid, wanayafanya makaburi kuwa ni sehemu ya kutekeleza ibada. Eleweni hayo. Haya ni ya mwisho mwisho ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo anaelekeza kwa Waislamu kwamba Waislamu wakitaka kutekeleza ibada wahakikishe kwamba yale maeneo ambayo wanatekeleza ibada hizo hakuna makaburi. Kwenye hiyo misikiti ambayo wanasali hakuna makaburi mbele yake au nyuma yake au pembezoni mwake, kulia na kushoto. Muda wa kuwa makaburi hayo yapo katika ardhi ya msikiti, haifai kusali katika msikiti huo. Kwa nini amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na amewahesabu wale ambao watasali kwenye maeneo ya makaburi shiraru nas, watu wabaya kabisa. Lakini bahati mbaya, yale yale aliyoyakemea na kuyakataza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndiyo yanayofanywa na baadhi ya Waislamu leo hii. Wanawazika mashaka zao katika ardhi za misikiti. Wapi hili wamelitoa? Ni dini gani hii ambayo imewapa maelekezo haya? Halikuwahi kutokea hilo kwa masahaba kwamba eti wamezikana misikitini, wala kwa matabi'in wanafunzi wa masahaba, wala kwa atba'u tabi'in. Na ndio maana akasema al-Imam al-Azim, Imam al-A'imma, Bahru al-Ulumi, Shamsu al-Fuhumi, Faris al-Maani wal-Alfaz, Farid al-Asr, Nadiratu ad-Dahr waz-Zaman, al-Imam Muhammad bin Ali al-Shawkani rahimahullahu ta'ala, katika risala yake Sharh as-Sudur bitahrimi raf'i al-quburi, amesemaje kwenye hii risala al-Imam al-Shawkani? Anasema i'lam annahu qad ittafaqa an-nas sabiquhum wa lahiquhum wa awwaluhum wa akhiruhum min ladun as-sahaba radiyallahu anhum ila hadha al-waqt anna raf'a al-quburi wal-binaa 'alayha bid'atun min al-bid'i allati ثبت النهي عنها واشتد وعيد رسول الله صلى الله عليه وسلم لفاعلها. Maneno ya al-Imam Shawkani rahimahullah, Imam al-A'imma, Imam wa maimam, bahari ya ilmu, shamsul fuhum, anasema jua annahu qad ittafaqa an-nas, kwamba hakika watu walishaafikiana, walishakubaliana, sabiquhum, watangulizi wao, walahiquhum, na waliofuatia, wa awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, min laduni sahaba, tangu zama za masahaba radhiyallahu anhum, ila hadha alwaqt, mpaka katika wakati huu. Wakati huu ni wakati wake al-Imam Shawkani. Al-Imam Shawkani amefariki mwaka 1250 Hijria. Huu leo ni mwaka 1446 Hijria, ni karne mbili kasoro miaka minne. Ameyasema hayo rahimahullah, anna rafa al-qubur, ya kwamba kuyajengea makaburi na kuyanyanyua makaburi kimajenzi, kuyanyanyua makaburi, walbinaa alaiha, na kuyajengea, bid'atun, hilo jambo ni uzushi, min albid'i allati thabata an-nahyu anha, miongoni mwa uzushi ambao makemeo yamethibiti juu yake na makatazo. Washtadda wa'idu rasulillah, bali makemeo makali ya mtume yameshtadi alayhi salatu wassalam kwa yule ambaye atayafanya hayo, akanyanyua makaburi, Akajenga makaburi au akaweka makaburi sehemu za ibada, au akaweka sehemu za ibada kwenye maeneo ya makaburi. Mtume amekataza hilo jambo katika hadithi aliyopokea alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa Abu Marthad Al-Ghanawi radhiyallahu anhu, kama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tajlisu ala alqubur, msikae juu ya makaburi, msiakalie makaburi. Kufanya hivyo ni kudharau haki ya ndugu yako Muislamu aliyezikwa katika ardhi hiyo na kaburi hilo. Wala tusallu ilaiha, wala msisali kuyaelekea makaburi. Leo misikiti ina makaburi mbele yake, misikiti ina makaburi mbele yake leo hii. Rasul ameshakataza alayhi salatu wassalam kwamba msisali kuyaelekea makaburi. Leo misikiti inawekewa makaburi mbele ya kibla. Kwa hoja gani? Kwa hoja kwamba huyu ni alim, alim wa mji wetu huu, alim wa kijiji chetu hiki, huyu ndiye mtoa wakfu wa ardhi hii, huyu ndiye aliyesimamia majenzi ya msikiti huu, ikramu yetu kwake, tunamzika mbele ya kibla cha msikiti. Nani kawatangulia katika hili ayuha nnas? Nani kawatangulia katika hili? Kama huyu ni alim, kulikuwa na ulama sahaba, wala wazuoni wa masahaba, Abdullah bin Amri, Abdullah bin Umar, Abdullah bin Mas'ud, Abu Ya'la, Shaddad ibn Aus, wote ni katika ulama sahaba, Umar ibn al-Khattab. Nani atasema kwamba wanafunzi wa kitabiina waliwazika mashekhe zao wa kisahaba mbele ya misikiti? Ma lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dina. Haya ameyasema Malik rahimahullah kwamba yale ambayo zama zao hawakuyazingatia kuwa ni sehemu ya dini, leo hii hayawezi yakawa ni dini. Lawaje dini ambalo halikufanywa na masahaba? Lawaje dini ambalo halikufanywa na matabiina? Lawaje? Hivi ndivyo vizazi vyema, hivi ndivyo vizazi vilivyosifiwa na Rasuli alayhi salatu wassalam. Khairu nnasi qarni thumma al-amthalu fal-amthalu. Ayuha nnasu ibadallah, hatustaajabu sana sisi haya, kwa kuwa alishayasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba watapatikana watu miongoni mwetu min bani jildatina, wana ngozi kama zetu, yatakallamuna bialsinatina, wanazungumza kwa lugha zetu, watakuja kuyafanya haya. Kwa maana Waislamu wenzetu watakuja kuyafanya haya yale yale waliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari rahimahullah kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, يقول نبينا لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه. قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى؟ قال فمن؟ فمن؟ Angalia hii hadithi, chukua tahadhari ayuha almuslim, tahadhari juu ya haya ambayo ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam. Tahadhari kuwa na sifa hizi alizozitaja Rasul kwa hawa watu, kwamba nyinyi mtakuja kupita katika njia za waliotangulia kabla yenu, Mayahudi na Manasara, shibri kwa shibri, mtawafuata kikamilifu kabisa. Wakikanyaga shibri na wao utakanyaga shibri. Akikanyaga Yahudi au Nasara dhiraa, na wao utakuja utakanyaga dhiraa. Jinsi unavyowaiga na kuwafuata katika kila jambo lao mpaka lisilofaa. Hata lau salaku juhra dhabbin, hata kama hawa ambao nyinyi mtapenda kuwaiga mkiwaona ya kwamba wameingia kwenye shimo la kenge. Shimo la kenge ni dogo, lina giza ndani, lina harufu mbaya, na nyinyi Waislamu pia mtataka mfanye hayo hayo.
Mtataka mwingie humo humo, mlazimishe kuingia kwenye shimo la kenge. Analazimisha Uislamu, analazimisha atumbukie kwenye shimo la kenge. Masahaba wakamuuliza Rasuli, hao wanaokusudia kwamba tutawaiga sisi ni Mayahudi na hawa Manasara? Akasema ni akina nani wengine? Hii tabia ya kuzikana kwenye majumba ya kiibada ni tabia ya Kiyahudi. Tabia ya kuzikana kwenye majumba ya kiibada tabia ya Manasara. Angalieni kwenye baadhi ya makanisa yao hapo Dar es Salaam, hapo Dar es Salaam, hapo Dar es Salaam, usiende mbali. Wanawazika maaskofu wao na viongozi wao kwenye majumba yao ya kiibada. Hilo halipo kwa Waislamu, lakini watalifanya baadhi yao mpaka liwezekane. Na wengi wanaofanya haya, kama tulivyotangulia kusema, ni hawa wanaosema ni Mashafiia, wanaojinasibu na madhehebu ya Imamu Shafi'i, wala hawaijui wala hawajui taratibu za madhehebu hii na maneno ya ulama katika madhehebu hii, ukimtoa imamu wao al-Imamu Shafi'i mwenyewe rahimahullah, ambaye haonelei kwamba watu sehemu za ibada wazikane, haonelei hilo, na maneno yake yapo kwenye al-Umm, lakini hawaelewi madhehebu hii, wanamkiuka al-Imamu Shafi'i na wanawazuoni katika madhehebu hii kina Ibn Hajar Al-Haytami. Ibn Hajar Al-Haytami ni Shafi'i al-madhhab, ni mshafi wa kimadhhab. Rejea kwenye kitabu chake Az-Zawajir an Iqtiraf al-Kaba'ir, amesema watajibu al-mubadaratu ila hadmi al-quburi, ni wajib kufanya haraka kuyavunja makaburi. Nani anasema haya? Wahabi? Al-Imam Ibn Hajar Al-Haytami Al-Shafi'i. وتجب المبادرة إلى هدم القبور المبني عليها المتخذة مساجد, ni wajibu kufanya haraka kuyavunja makaburi yaliyojengewa yenye kufanywa makaburi hayo kuwa ni sehemu za ibada. Wa hadmi alqibabi allati ala alqubur, bal kadhalika kuyavunja yale makuba yaliyojengwa juu ya makaburi. Kuna baadhi ya makaburi yamejengewa makuba mithili ya matungi ya zege juu yake. Nenda Kisutu utakuta kuna baadhi ya makaburi yamejengewa vyumba. Yana nini haya? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini kaburi hili limejengewa chumba? Limadha? Kwani aliyemwambia Ali bin Abi Talib nenda kavunje kila kaburi lililonyanyuliwa ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kwenye Sahihi Muslim. Mpaka Ali bin Abi Talib zama za utawala wake na ukhalifa wake akamtuma Abul Hayyaj al-Asadi, akamwambia ala ad'afuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah. Abul Hayyaj, nisikutume juu ya yale ambayo aliwahi kunituma kwayo mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, alla tad'a timthalan illa tamastah wala qabran mushrifan illa sawaita, ya kwamba usione sanamu ila liharibu haribu, usibaki kwenye masanamu yakaturejesha kwenye ibada ya kuabudia masanamu. Wala usione Abul Hayyaji kaburi ambalo limenyanyuliwa zaidi ya kiwango chake cha kaburi. Kiwango cha kaburi ni mchanga uliotoka kaburini basi. Kwa hiyo ukiona kuna kaburi limenyanyuliwa zaidi ya kiwango chake, sawazisha. Ukiona kaburi limejengewa, vunja. Abul Hayyaj. Haya, angalieni mashekhe, huyu ni shekhe. Kwa kama ni shekhe, yani kuna nini juu yake? Awe ni shekhe, tunaweka wapi kauli ya Rasuli Alayhi salatu.